Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji wakiialika klabu ya soka ya Tabora United kutokea katika mkoa wa Tabora, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Tabora United, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye anastahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United. Fahamu, katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza mashambulizi katika lango la Tabora United, lakini katika dakika ya 19 kupitia kwa Sadio Kanouté aka Putini akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza kutokana na kona ambayo iliweza kupigwa na Ladack Chasambi, ambapo mnyama Simba katika kipindi cha kwanza mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi Simba walikuwa wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba dakika ya 76 kutokana na Mzamiru Yassin kupiga penetration pass, basi kwa upande mwingine Edwin Balua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United na kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024.